Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Oktoba 4, 2021 wakati wa ufunguzi wa kongamano la tano la uwezeshaji wananchi kiuchumi jijini Dodoma.
Na hili ndio ambalo sasa tumeagiza kwenye halmashauri zetu kote nchini kuyaandaa maeneo mazuri ya kufanya biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo. Sio kila eneo tu linafaa kwa biashara, ni maeneo ya biashara mazuri ambayo yanaweza kuwafanya wateja wakafika na kupata huduma hiyo. Kwa hiyo nirudie tena kutoa ujumbe kwa wakuu wa mikoa ambao mnasimamia halmashauri zetu kuhakikisha kwamba tunapata maeneo ya kufanyia biashara ili wafanyabiashara waende wakae vizuri, wafanye biashara, ili sasa taasisi za fedha zinazowezesha tuje turatibu ziweze kuwafikia mahali hapo na kuwapa mitaji kwa urahisi zaidi. Utoaji wa maeneo haya ni moja kati ya anwani yao ya mahali wanapopatikana kikazi. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo tushikamane pamoja, kama ambavyo tunaendelea kushirikiana na machinga kutafuta maeneo mazuri ya kufanyia biashara, ili baadaye tuje tuwahabarishe wateja kwenda maeneo hayo kupata huduma hizo, na pia kuzielekeza taasisi za fedha kwenda kwenye maeneo hayo kwenda kutoa huduma ya mitaji ya kifedha ikiwemo na baraza letu la uwezeshaji. Haya ndio malengo ya serikali. Lakini la sita, miundombinu duni ya kiuchumi ikiwemo barabara, umeme na mawasiliano hasa maeneo ya vijijini. Hali inakwamisha shughuli za kiuchumi hususani maeneo ya vijijini ambako hali ya mtandao wa barabara imekuwa na changamoto za ubora. Serikali yenu ya awamu ya sita imeendelea kutoa fedha nyingi kupeleka kwenye halmashauri ili kusimamia ujenzi wa barabara hizo angalau kwa kiwango cha changarawe.
Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua kanzidata uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo ipo chini ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ikiwa na lengo la kuwaunganisha watoa huduma wa Kitanzania na wawekezaji pamoja na taasisi mbalimbali za uwezeshaji. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Godfrey Mwambe amewaagiza wakuu wa mikoa kusimamia ipasavyo shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi katika maeneo yao.
Tuje na mawazo mazuri ya kutusaidia serikali tuweze kutengeneza programs ambazo zinatufaa, zitatuongoza katika kutengeneza mipango ya kuweza kuenenda mipango mipana ambayo wakuu wetu wa nchi wanafikiria. Niwaombe sana mtoe uzoefu wenu kwenye maeneo ambayo mpo huko, na tutahitaji sana sana ushiriki wa sekta binafsi kwenye mjadala huu.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bi Ben Issa amesema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza limeendelea kufuatilia utekelezaji wa uanzishwaji wa vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi katika mikoa mbalimbali, ambapo mpaka sasa hivi jumla ya vituo 17 vimeanzishwa katika mikoa 6 ambayo ni mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Singida, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Dodoma na mkoa wa Kigoma umeanzisha vituo hivi katika ngazi ya mkoa na wilaya zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majukumu ya vituo hivi ni pamoja na urasimishaji wa biashara kama vile utoaji wa leseni na vibali vyote vinavyohitajika kama vile vibali vinavyotolewa na Shirika la Viwango Tanzania.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.